Experience, he can know how to maneuver with the local technical teams.
Davis Mberia, you've spoken about Benni McCarthy. Na hii wiki tumeona amesema kwamba Kenyans tuko na expectations kubwa sana kama vile kupiga Senegal, kupiga katika hii AFCON inakuja, kupiga Senegal, Morocco, Egypt, zile timu ambazo already they are established. We have to know our level and work from there. Alisema kwamba our first expectation inafaa kuwa tutoke kwanza kwa group. Ehe. Akasema tusijiweke huko juu kwanza, hatujafika. We are very far.
Ni ukweli, ukiangalia baadhi ya hizi timu ambazo hasa tunajilinganisha nazo, angalia kikosi kama vile cha Senegal, 90% ama 95% ya wachezaji wao wanacheza katika vilabu vinavyoshiriki ligi kuu za kule Ulaya. Zungumzia ligi kuu ya soka Uingereza, zungumzia ligi kuu ya soka Uhispania na hata Italia.
Pia Ufaransa.
Hata Ufaransa wengi wao wanacheza kule. Angalia timu kama ya taifa kama Morocco, ni baadhi ya mataifa ambayo yamepiga hatua kubwa zaidi ya miundo msingi, na kando tu ya miundo msingi pia wale wachezaji hasa wanacheza katika ligi ambazo zipo vizuri, lakini pia angalia pia maendeleo ambayo yapo na mataifa jirani ambayo yapo karibu yao, si mbali sana na Uhispania ambao ni baadhi ya mataifa bora zaidi duniani. Angalia taifa kama Misri ambalo tunajilinganisha nalo. Kwa hivyo kwetu nahisi kwamba inafaa kwanza tuanze na miundo msingi hapa nyumbani. Ligi yetu hadhi yake iko vipi? Tunaweza toa wachezaji wangapi ambao hasa wakiingia katika yale majaribio ya kushiriki mechi za vilabu hasa Ulaya watapata nafasi? Ni wangapi, Robinson, ambao utaniambia kwamba hii leo tukitoka hapa nao tuingie Uingereza katika hasa vilabu ambavyo vipo katikati mwa jedwali? Nazungumzia vilabu kama vile hata wacha tuseme chini,
Chelsea. Chelsea wako katikati ya jedwali.
It's Chelsea. Ni wachezaji wangapi ambao wamefika viwango vya kucheza Chelsea? Ni wachezaji wangapi ambao wamefika viwango hata vya kucheza Bournemouth, West Ham, Nottingham Forest, ama Spurs ambao wanashuka sasa hivi?
Bournemouth, Fulham.
Ni wachezaji wangapi? Kwa hivyo ni jukumu letu kuanzia kwanza tuangazie ligi yetu inakaa vipi, ni wachezaji wepi ambao tunaweza waeka hapa, tuwaambie kwamba tunaweza fikia vile viwango vya juu zaidi.
Fernandez, kabla ufungue server, what do you have to say about these segments? Are we placing ourselves, way too, are we punching above our weight where we are not supposed to be? And it's just giving us a reality check.
I think this one started with anaitwa Musonye. He's the chairman of the committee, eh?
LOC.
LOC. Akisukuma akisema for Kenyans to be interested with the game mpaka mwisho ni vizuri ifike hata semi-final. Harambee Stars ifike semi-final. But I think McCarthy is very realistic. He's saying si hata kwanza tupite group stages so that now we talk about now the semi-final. And again, I can tell you for a fact Atakuwa
Semi umeenda mbali quarter.
Group stage, hata
Round of
ndio hiyo sasa, yeye alianza kwa kusema group stage.
hatua ya makundi.
Lakini si kwanza tutengeneze viwanja.
Ndio nasema sasa tunazungumza kuhusiana na performance. McCarthy anasema tutoke hata group stage. Now we can now talk of quarters. But Musonye alikuwa anasema semi-final to allow fans to be interested with the AFCON.
But no, it's good.
What I know is that Kenyan
It's good to dream though.
Love football. Kenyans love football.
love football. Whether Harambee Stars, they will be very happy ikifika hiyo semi-final.
Yeah.
But whether Harambee Stars itokee group stages, quarter finals, semis ama wapi, they will still turn up for the game.
They'll turn up. Yeah.
Hassan, maoni yako?
It's good to be ambitious, by the way, but I feel like I agree with the Benni McCarthy's sentiment that we are trying to punch above our weight.
McCarthy.
Let's manage our expectations a little bit. We are not yet up there. We're not. Kenya is not a big footballing nation, so to speak. So
But we are, ni vile tu isukumu inavyofaa.
we need to take one match at a time.
Pole pole.
Pole pole tu.
Hatuwezi kuwa tunafurahia wakati wote tukipiga hapa Tanzania tunafurahia.
Rogers Ishtebi. Rogers Ishtebi. Mombasa County partnered with the